Lori na kutoka. Nguo vyangu vyote vimekauka kauka. Ndio unaotakiwa. Tafuta mnavaa nguo vibichi tu. Sasa vieleweki.
Ah, Sima.
Ah, Mkenya.
Mambo.
Poa vipi?
Shwari, uko poa?
Ah, niko poa niambie.
Ah, naona unafanya usafi hapa.
Kwa usafi vipi?
Fresh.
Niambie.
Burudani.
Za masiku.
Mungu anasaidia.
Yaani nashukuru kwanza nimekuona.
Aha, nini tena?
Alafu unapenda kula kula majani kama mbuzi.
Tumezoea, si unajua tunashinda tena polini humu.
Ah, sio sababu bana.
Haya, niambie, nimekaa kitaalamu basi.
Kuhusu rafiki yako.
Nani?
Huyu rafiki yako mkubwa hapa kijijini.
Ah, haya, nishaelewa basi. Nipange.
Yaani unajua naumia. Naumia, nateseka, silali, mawazo kwa sababu yake.
Aha.
Nampenda, yani shida moja tu na nishamwambia lakini hataki kuelewa.
Kwa hiyo Sima, yaani wewe mwenyewe umeshindwa kumwambia rafiki yangu kwamba unampenda. Mimi nikienda ndo atanielewa. Maana yake mimi sina kishawishi chochote. Mwenzangu unaweza ukaenda ukamshika bega nani bwana.
Sikia nikwambie shemeji yangu, maana vitu nikuite shemeji.
Sasa mimi nikienda na vishawishi gani?
Sikia nikwambie Mtenya. Wewe yule mtoto wa kiume mwenzako, ushaona? Kama mimi nimemwambia mahaba yote nilikuwa nayaonyesha kwake bure, na imani yule rafiki yake labda unavyoenda kumshesheesha atakuelewa au atakusikiliza, kwa sababu mmetoka mbali, hamjaanza juzi wala jana urafiki, na kila mtu anajua rafiki yenu kijijini upoje.
Sawa, mimi naelewa. Unajua nimekuelekeza vitu hapo. Nadhani sijui umenielewa. Maana yake wewe mwanamke una vishawishi.
Nimekuelewa.
Yaani tukiangaliana mimi na wewe, wewe una vishawishi. Unaweza ukatikisa tu ziwa mtu akakuelewa. Sasa mimi nikienda naongea tu bwana nani?
Sikia nikwambie Mtenya, sikia nikwambie.
Nani Sima nakupenda na nini na nini.
Mimi hata kama nitasema nitikisie tako, hataweza kunielewa. Kwa sababu kashaniambia siku kuna mtu anampenda, mimi nimemwambia chungu kimoja lakini kina mafiga mangapi? Matatu. Kwa mimi sijali. Yaani hata kama wewe nao 10, lakini na mimi tu asikize ombi langu, nampenda.
Basi maana yake umelalamika sana, moyo umeumbwa na haya. Au binadamu tumeumbwa na haya. Mimi nitafikisha taarifa na mjumbe auawi, atakavyoniambia sawa, akikuelewa sawa. Mimi ili mradi taarifa yako nifikishe. Ila kwa hilo ondoa wasiwasi kwamba taarifa imefika.
Na yani mimi nakujua ndio maana nikakusimamisha hapa. Yaani shida yangu ilikuwa ndio hilo tu.
Hapo kuna wadudu.
Yaani wewe acha. Nishazoea ndo nanua vinguo, si unajua jioni.
Mtaa huu bwana, wadudu wamezidi.
Basi sawa, utamwambia.
Haina shida, mimi nitafikisha taarifa kama ulivyonielekeza, mimi nitamwelekeza vile vile, na nitajitahidi sauti kidogo iwe upole.
Sawa.
Baada yake tukiongea, mshikaji wangu bwana, bwana ndugu yangu, hebu muangalie yule mama. Mama watu anateseka, anashinda nini? Nitaongeza ongeza pale kwa ujuzi na mimi.
Ah, mimi sina kujua mambo ya kuongeza chumvi.
Kwa hiyo nikaongeze chumvi, nisimwambie ukweli, nikaongeze.
Ah, ongeza. Ah, mwambie ukweli, mwambie unakuwa hivyo.
Nijua nikaongeze chumvi kuliko ukweli.
Ah.
Basi poa mama, endelea na kazi.
Poa bana.
Haya, poa poa.
Baadaye.
Haya.
Ah.
Nanga ni mzigo kitu.
Asante sana mama, nashukuru.
Hivi Nanga Mwende unakalia wapi?
Naam mama. Mimi nakaa maeneo ya kati hapo bondeni kwa mzee Sakala, yeye ndo mjumbe wetu pale. Ndio.
Hivi una mke?
Hapana mama, mimi sijaoa.
Una mchumba?
Hata mchumba sina pia, ila ndo niko kwenye harakati za kuona nafanyaje ili niweze kupata mwenza wangu na mimi. Ndio.
Hivi kwa nini usiwe na mtu kama mimi?
Kivipi yani?
Yeye ndiye mpenzi wako.
Mama, mimi nakuheshimu.
Sawa, hata kama heshima itakuwepo pale pale, ila kupo naomba niwe mpenzi wako.
Mama, mimi nakuchukulia kama mama wangu.
Usiniite mama.
Kuna mzigo nilihitajika niufuate, naomba niende.
Sawa, utaenda, ila ngopo naomba uniambie.
Huu ndo wakati ambao nilihitajika nipeleke mzigo, watanisubiria ni kazi yao.
Sawa, hivi nikuulize swali. Hivi kwa nini unanichukuliaje mimi?
Naomba niende mama, tafadhali.
Utaenda sawa. Hata hiyo pesa ambayo nilokuachia nilokupa ni kidogo, naweza nikakuongeza pesa nyingine na nikakuhudumia na kujali kama mpenzi wangu. Usijali kwa hiyo. Yaani huo mzigo utaenda utafuata, ila naomba unisikilize ninachokwambia.
Lakini huu ndo muda wake.
Sawa utaenda.
Mama, mimi bado ni mvulana mdogo.
Mimi nishakwambia sawa mdogo. Ila nishakwambia mimi nitakuwa na mimi nitakulea na nitakuhudumia kama
Lakini mama, mimi nahofia utaniharibia uvulana wangu.
Yaani usiniite mama, nishakwambia usiniite mimi mama. Mimi nahitaji wewe mtu wangu. Nitakuhudumia na nitakujali kwa kila hali. Kila unachokihitaji mimi nitakupatia.
Mama, nahofia kazi ya watu, tafadhali.
Kazi ya watu kwani tatizo liko wapi? Mimi nitakulipa, nitakuajiri.
Kuna kazi ilibidi niifanye, lakini nikaheshimu kazi yenu.
Sawa.
Sasa ndo natakiwa nikaimalizie.
Sawa.
Tafadhali naomba niende.
Sawa utaenda. Ila naomba unisikilize. Kazi utaifanya na hata hivyo naweza nikakulipa hata mara mbili yake. Nitakupa pesa na nitakujali, kila unachokihitaji mimi nitakupatia.
Tafadhali mama, naomba niende.
Usiniite mama, nishakwambia mimi usiniite mama. Mimi nakuhitaji, tutaishi wote mimi na wewe nyumbani.
Ona. Nikienda kufanya hiyo kazi hiyo, baadaye nitarudi.
Baadaye hiyo saa ngapi?
Tutaongea. Isichelewi, ni kazi ambayo itanichukua kama nusu saa. Tafadhali naomba niende.
Sawa.